Bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Dunia imeidhinisha mkopo kutoka mfuko wa maendeleo kwa nchi maskini, yaani IDA, ili kuwawezesha mamilioni ya vijana wa Tanzania kupata na kumaliza masomo ya elimu ya sekondari katika mazingira salama na bora kuanzia 2021. Dola milioni 500 za Marekani zilizotengwa kwa ajili ya kuboresha elimu ya sekondari zitawanufaisha takribani wanafunzi milioni 6.5 kwa kuimarisha shule za umma na kuanzisha mfumo thabiti kwa wanafunzi wanaokatisha masomo kurejea katika mfumo rasmi wa elimu. Benki ya Dunia imeamua kuunga mkono sekta ya elimu Tanzania kupitia mpango wa kuinua elimu ya sekondari unaolenga upatikanaji rahisi wa elimu bora na salama na kusaidia watoto wengi kuendelea na elimu katika mfumo rasmi baada ya kukatiza masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Taarifa ya mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia nchini Mara Warwick iliyotolewa leo jijini Dar es Salaam imeeleza kuwa kila mtoto anastahili kupata elimu nzuri, lakini maelfu wananyimwa fursa hiyo yenye kubadili maisha yao kila mwaka. Mradi huo unawapa kipaumbele vijana, lakini pia inatoa theluthi mbili ya rasilimali zake katika mazingira bora na salama ya wasichana kujifunza. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, asilimia 96 ya fedha hizo zitategemea mafanikio kwa matokeo yaliyokubaliwa na kuthibitishwa na wakala wa ukaguzi wa kujitegemea aliyeidhinishwa na Benki ya Dunia. Pia kutakuwa na uwasilishwaji wa vielelezo vya matumizi ya fedha zilizotumiwa na serikali kwa uwiano sawa na zile za kwenye sekta ya elimu. Ikiwa masharti hayo yatatimizwa, utoaji fedha wa benki hiyo kwa Tanzania utakuwa dola milioni 72.47 kwa mwaka 2021, dola milioni 101.10 kwa mwaka 2022, dola milioni 114.73 kwa mwaka 2023, dola milioni 98.52 kwa mwaka 2024, dola milioni 85.37 kwa mwaka 2025 na dola milioni 27.81 kwa mwaka 2026. Warwick amesema hii ni hatua muhimu katika kushughulikia changamoto zinazowakabili watoto kwenye masomo na kwamba benki hiyo itaendelea na mazungumzo na serikali ya Tanzania juu ya masuala ya usawa wa elimu kwa watoto wote. Mkopo huo unapitishwa baada ya kusitishwa mwezi Januari mwaka huu, wakati ambapo wanaharakati na baadhi ya wanasiasa waliupinga kwa madai ya kumbagua msichana anayepata ujauzito. Fatuma Karume ni miongoni mwa wanasheria waliokuwa wakiipinga. Kwanza TV imemtafuta kwa njia ya simu na hapa anaelezea walichokuwa wakikipinga. Lakini je, ujio wa taarifa hii ameipokeaje?
Tanzania inahitaji pesa kwenye kuingiza kwenye mfumo wa elimu, kwa sababu sote tunajua kwamba hakuna madarasa ya kutosha, hakuna vitabu vya kutosha, hakuna walimu wa kutosha, ili mradi elimu imekaa vibaya sana. Kwa hivyo sote tunajua kwamba Tanzania inahitaji injection ya pesa kwenye mfumo wetu. Tatizo ni kitu kwamba tunataka elimu imekuwa haibagui mtoto kwa sababu kazalishwa au kazaa, katiwa mimba, mtoto wa kike. Hiyo haikubali, hatuwezi kubaliana na hiyo, kwamba kwenye implementation ya hii project tutaendelea na watu wataendelea kutizama na social na CSO, civil society, asasi za kiraia zitaendelea kuangalia kama watoto wa kike wanabaguliwa, hususan watoto wa kike walioshika mimba. Kwa hivyo mimi naona hii ni win-win, na all maisha tunataka tuendeshe nchi ili tupate win-win situation, shinda shinda, sio mtu mmoja anashindwa mwingine anashinda. No, this is a win-win situation. Ina maana kwamba wote tumeshinda, pesa zinapatikana na mtoto wa kike hajabaguliwa.
Asia Gamba, Kwanza TV, Dar es Salaam.